Tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa majina naitwa Frank Munare, ni mwenyekiti wa parokia teule ya kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Leo kwa namna ya pekee wana Kisukuru tunayo furaha kubwa sana sana sana, ambapo kwa mara ya kwanza kabisa toka parokia teule hii imezinduliwa, basi tumeazimisha azimisho la kipekee Alhamisi ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 2025, ambapo Yesu katika Ekaristi Takatifu amewekwa hapa Kisukuru, na tumepata azimisho zuri sana la misa takatifu ambalo limeongozwa na baba paroko wetu Padri Dennis Dominic Kunambi akiwa na mkuu wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Conventuali Provinsia ya Poland Padri Peter. Lakini pia kabla ya azimisho hili la misa kumekuwa na baraka mbalimbali ya kubariki visakramenti pale nje kwenye mnara wa kanisa, lakini pia kubarikiwa kwa tabernakulo hii tunayoiona mbele yetu hapa kwa mara ya kwanza, na basi azimisho la misa. Kwa nini leo? Leo tumepata baraka hii na neema hii baada ya Baba Askofu Mkuu Alhamisi iliyopita kupita hapa Kisukuru na kukagua mazingira haya mazuri yanayoonekana, lakini pia kutoa kibali sasa rasmi cha kuwekwa kwa Ekaristi katika kanisa hili la parokia teule ya kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Na pamoja na hayo yote tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumetembea pamoja toka tulivyoanza kuwa kigango cha kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru. Kigango kilizinduliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka jana 2024, lakini na baadaye tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025 Baba Askofu Mkuu aliposali eneo hili alikipandisha hadhi. Wakati huo mazingira bado yalikuwa hayajaboreka kama yanavyoonekana siku ya leo. Basi kwa namna ya pekee tunawashukuru wana Kisukuru wote, waamini wote, mtu mmoja mmoja, wafadhili na ndugu wote ambao wametusaidia kuendeleza miundombinu ya kanisa hili. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Kumekuwa na michango mikubwa ya fedha, michango ya vitu, michango ya mali, na hata tukufikia mahali ambapo Baba Askofu Mkuu akaridhika kwamba sasa hapa Yesu katika Ekaristi anaweza akawekwa. Na kuanzia sasa, kuanzia leo tarehe 17 ya mwezi wa 7, tutaendelea kuwa na maazimisho kila Alhamisi hapa parokia teule. Kwa hivyo tunamkaribisha kila mmoja, kila muamini. Bahati nzuri parokia teule iko jirani na njiani, wale wanaoenda makazini, wanaotoka makazini siku za Alhamisi wanaweza wakapita hapa na wakapata neema pamoja nasi. Katika homilia ya leo tumesikia Baba Shemasi Ngowi akisema ukiwa na Yesu katika nafsi yako basi utakuwa na raha tele. Hivyo na sisi wana Kisukuru tunayo raha tele baada ya mema mengi ambayo yametokea siku ya leo. Tumeona vituo vya njia ya msalaba vikibarikiwa vizuri vinavyopendeza na mambo mbalimbali makuu. Lakini pia tumeanza maabudio rasmi leo. Baada ya azimisho leo basi tumekuwa na maabudio mazuri. Hivyo tunamshukuru kila mmoja, mafadha, waamini, vituo mbalimbali vya vyombo vya habari, Mbughi TV, Mufilipi TV ambao tumekuwa nao leo na wamerusha adhimisho hili mubashara kabisa. Hivyo asanteni nyote, Mungu akabariki, asanteni na karibu tena Kisukuru.
Mbughi TV. Habari, kazi na sala.
Yapo mengi sana ya kuongea kuhusu parokia teule hii ya kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru, na niseme tu kwamba ni parokia teule yenye jumuiya 31 mpaka sasa ambazo zinaundwa na kanda sita. Kanda sita hizi na jumuiya 31 zinatokana na muunganiko wa jumuiya 13 zilizokuwa parokia ya Makoka na jumuiya 17 zilizokuwa parokia ya Segerea. Hizo ndio ziliunda kigango cha kuzaliwa Bikira Maria Kisukuru, baadaye kuwa parokia teule ilo tarehe 2 ya mwezi wa 3. Hivyo tunayo mipango mingi sana hapa parokia teule ambayo inatokana na mwendelezo wa kazi ambazo zimekwisha fanyika. Tunayo mipango ya kuwa na misa za asubuhi huko mbeleni kama ambavyo baba paroko amekwisha kueleza, na punde muda utakapofika basi hayo itaelezwa. Lakini mipango mingine mbalimbali, kutakuwa na sakramenti ya kipaimara ambayo itatolewa hapa tarehe 31 Ya mwezi wa 8 mwaka huu, na mipango mingine mingi ya mambo ya kiroho, mafungo, semina, makongamano na shughuli mbalimbali zinazohusu roho zetu. Lakini pia pamoja na kwamba tuko kipindi cha tegemeza jimbo, kipindi hiki cha kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 tarehe 22 ambapo itahitimishwa, basi na sisi bado tunayo mipango ya kuendeleza miundombinu katika parokia teule yetu hii. Bado tunazo kazi za kufanya kwa maana ya kuendeleza miundombinu, kwa maana ya majengo, kwa maana ya fensi, kwa maana ya vyoo tunavyovitumia, kwa maana ya mazingira, kwa maana ya nyumba ya mapadri na mambo mbalimbali ambayo yanahusu parokia teule. Hivyo pamoja na wito wa kutegemeza jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini bado tunakaribisha majitoleo binafsi ya mtu mmoja mmoja, vikundi kwa ajili ya kuendeleza miundombinu mbalimbali hapa parokia teule, ili kwa kweli tuweze basi kukamilisha miundombinu yote kwa kadri ya taratibu za mama kanisa. Taratibu za kanisa Katoliki zinayo masharti mbalimbali, zinayo mipango mbalimbali ambayo ni lazima iwe imekamilika ili kuweza kutimiza vizuri huduma mbalimbali ambazo zinatakiwa na kanisa. Hivyo tunaendelea kwa kweli kumshukuru Mungu kwa hayo yote, na tunaamini kupitia kwa somo wetu kuzaliwa kwa Bikira Maria Kisukuru, basi yote tutayatenda kwake yeye ambaye anatutia nguvu. Basi leo ambapo tumeazimisha azimisho hili la Alhamisi pamoja na maabudio na kuwekwa kwa mara ya kwanza kwa Ekaristi Takatifu katika kanisa hili la parokia teule ya Kisukuru, basi taratibu mbalimbali za kikanisa kwa taratibu za kanisa Katoliki zinabadilika. Zamani ambapo Ekaristi ilikuwa haijakuwekwa ndani, ungeweza kupita kwenye hili jengo mahali popote bila kupiga magoti, lakini kwa taratibu za kanisa sasa, unapokuwa hapa ndani utalazimika kupiga magoti kuelekea iliko tabernakulo, kuelekea pale ambapo yupo Yesu katika Ekaristi Takatifu. Lakini pia tutainama kuonyesha heshima tunapokuwa mbele ya altare kwa namna ambavyo imewekwa. Lakini pia hata unapopita nje mahali popote kwenye hili eneo ni lazima upite ukijua umeingia mahali ambapo Yesu wa Ekaristi yupo, namna ambavyo utasali, namna ambavyo utakaa ndani ya kanisa, namna ambavyo utaabudu ndani ya kanisa. Basi tambua ya kwamba sasa kuanzia leo basi kanisa hili linapata heshima tofauti na ilivyokuwa nyuma kwa Yesu wa Ekaristi kuwekwa ndani ya kanisa hili, ambapo basi waamini tunaalikwa kuja kumwabudu huyu Yesu katika Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
This is Mbughi TV.
Habari, kazi na sala.